Express yourself again after what we saw so that we can know who is on which side. Ambao ungetaka nchi yetu ivurugike, ilivurugika 2007 na vile ilivurugika 1982. The contest now is clear. Some of the politicians have openly owned up to the violence and said they don't mind what happened. But we want everybody else also to declare where they stand. Makanisa yetu, mimi nashukuru makanisa mengi yamekuwa yakiombea amani, mazungumzo, kusikizana na kujaribu kutatua shida za taifa kwa njia ya amani pasipo vita. Nawapongeza makanisa hayo. Lakini kuna viongozi, sitasema ni makanisa, viongozi wachache wa kanisa ambao wanaonekana wanafurahia haya mambo na wanayafanya tu ni mambo ya mzaha ya kawaida, na wanachochea vijana waendelee na hiyo mambo ati mpaka ile. Pia wale ambao wako kanisani wako kwa hiyo mrengo watoke wajitangaze tuwajue. Tuko pia na marafiki zetu kutoka nchi za ng'ambo ambazo zimekuwa na misukosuko kama Kenya. Mwezi uliopita kulikuwa na maandamano kule Marekani. Wale waliona runinga mlisikia vile governor wa Florida alisema kuhusu hiyo maandamano. Sitaki kurudia hapo. Watu wa magazeti wanajua vile huyo governor wa Florida alisema kulingana na sheria yao ya pale Florida. Uingereza miezi 3 iliyopita kulikuwa na vurugu kama hii yetu. Wale ambao ni watu ya magazeti na wasomi wanajua walifanya nini wale ambao walipanga vurugu ambayo ilileta mauaji na ikasababisha maneno ya watu kupata hasara. Kwa hivyo we don't mind if our popularity is affected by protecting Kenya. But we cannot step back and leave this country to anarchists and those people who don't believe in the peaceful resolution of national problems. Kwa hivyo hata nchi zingine ambao wanatuhubiria hapa kwao ni wakali sana. Ikifika mambo ya usalama wa taifa hakuna mjadala. Wanasema sawa, mko na uhuru wa kujieleza, lakini lazima muwe na amani. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Mimi nawashukuru wakazi wa Machakos, wakazi wa Kathiani. Wananchi wengi hawana hatia, wamewekwa katika hii mambo kwa sababu tu ya uchochezi wa watu wawili watatu, wanasiasa, mabalozi wa nchi za kigeni, viongozi wawili watatu wa kanisa. And you know it is simple. We either have a country governed by the rule of law or we have no country. We leave it to goons and guns and criminals to run over us.